Kama ilivyo kawaida na utaratibu huu mmeuzoea, kila siku ya Jumanne ya kwanza ya mwezi huwa tunakutana na kuwapa taarifa kuhusu bei itakayoanza kutumika ya mafuta itakayoanza kutumika hapa nchini kuanzia kesho. Hivyo tumeshamaliza kazi ya kufanya mahesabu ya kukokotoa na tunafurahi sasa kwa muda huu na kwa nafasi yenu mlioitumia kuja kwetu kuweza kuwatangazia bei ya mafuta ya petroli, mafuta ya dizeli na mafuta ya taa itakayoanza kutumika kesho kwenye kuuza mafuta kwenye vituo mbalimbali vya kuuzia mafuta hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari na wanahabari kwa ujumla, nafahamu mnafuatilia hali ya mabei ya mafuta inavyoendelea huko duniani, na sisi Tanzania kama sehemu ya nchi zilizoko hapa duniani tumeendelea kushuhudia ongezeko la bidhaa hizi za mafuta likiwa linasababishwa na mgogoro wa kivita uliopo kati ya nchi ya Urusi na Ukraine, na mgogoro huu umepelekea kuwepo na uhaba wa upatikanaji mafuta duniani na pia umepelekea gharama za mafuta kupanda na pia gharama za kusafirisha mafuta pia zimepanda. Kwa hiyo Tanzania si peke yetu ambao tunashuhudia sasa ongezeko hili la mafuta. Najua mnafuatilia pia kwa nchi za jirani na hata nchi zingine ulimwenguni hali ikoje kwenye suala la upatikanaji mafuta pamoja na bei za mafuta zinavyoendelea kupanda. Kwa hiyo hili si tatizo kwa Tanzania peke yetu, ni tatizo lililokumba ulimwengu mzima. Kwa bei tunazoenda kuzitangaza leo zitakazoanza kutumika kesho, zimezingatia gharama zote halisi za mafuta, ikiwa ni pamoja na ada ya mafuta ya shilingi 100 ambayo ilikuwa imesitishwa kuanzia mwezi Disemba mpaka hapo mwezi wa tatu. Kwa hiyo bei hizi zimezingatia gharama zote hizo. Ndugu wanahabari, bei zitakazoanza kutumika kwa kesho ni kama ifuatavyo. Kwa bandari ya Dar es Salaam, mafuta yaliyopokelewa kwa bandari ya Dar es Salaam, bei za rejareja kwa mafuta aina ya petroli bei itakuwa shilingi 2861 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 321 kutoka bei iliyokuwepo mwezi wa tatu ambayo ilikuwa ni shilingi 2540. Na kwa mafuta ya dizeli lita itakuwa ni shilingi 2692 ikiwa ni ongezeko la shilingi 289 kutoka bei iliyokuwepo mwezi wa tatu ambayo ilikuwa ni shilingi 2403. Na mafuta ya taa lita itauzwa kwa shilingi 2682 ikiwa ni ongezeko la shilingi 474 toka kwenye bei iliyokuwepo ya shilingi 2208. Hiyo ni bei ya rejareja kwa mafuta yaliyopokelewa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Tanga, mafuta ya petroli lita itakuwa ni shilingi 2848 ikiwa ni ongezeko la shilingi 285 kutoka shilingi 2563 iliyokuwepo mwezi wa tatu. Na mafuta ya dizeli lita itauzwa kwa shilingi 2779 ikiwa ni ongezeko la shilingi 295 kutoka bei iliyokuwepo mwezi Machi ya shilingi 2484. Hizo ni bei za rejareja kwa mafuta yaliyopokelewa nchini kupitia bandari ya Tanga. Na kwa mafuta yaliyopokelewa kupitia bandari ya Mtwara, bei itakuwa kama ifuatavyo. Petroli itauzwa kwa shilingi 2678 ikiwa ni ongezeko la shilingi 100 kutoka shilingi 2500 77 iliyokuwepo mwezi wa tatu, na mafuta ya dizeli lita itauzwa kwa shilingi 2811 ikiwa ni ongezeko la shilingi 281 kutoka bei iliyokuwepo mwezi wa tatu ya shilingi 2530 kwa lita. Hizi ndizo bei zitakazoanza kutumika kuanzia kesho kwenye vituo vya mafuta. Kikubwa sana nizungumzie hali ya upatikanaji wa mafuta. Kwa hapa nchini kwetu hali ya upatikanaji wa mafuta ni nzuri. Tumeendelea kuwa na stoko ya mafuta ya kutosheleza. Kwa sasa tuna stoko ya mafuta ya wastani wa siku 19, lakini meli zinaendelea kuingia na kupakua mafuta. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi wananchi kwamba kwetu sisi hapa sio kama kwa wenzetu hapo jirani. Kwetu sisi hapa kwa sasa mafuta upatikanaji hauna tatizo, yapo na yanaendelea kuja. Changamoto zinazojitokeza kama nilivyosema hapo awali ni ongezeko la bei ambalo ni ulimwengu mzima, nchi zote duniani zinashuhudia, na labda kwa kikubwa sana tuendelee kuomba mwafaka upatikane, matatizo haya ya migogoro ya kivita yaishe na hali ya upatikanaji wa mafuta duniani na nchini kwetu irudi kuwa katika hali yake ya kawaida.